Mkurugenzi, tarehe 9 mwezi wa 9 2019 ulilipwa tena milioni 1.90 kama stahiki ya mwezi wa 9 ya shughuli zako. Tarehe 9 stahiki ya mwezi ilikuwa ni ya mwezi Agosti au ya Septemba yenyewe? Hiyo stahiki yenyewe, alafu ni stahiki ya nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa halmashauri ya wilaya kama tuna nyumba ya serikali, kwa nafasi yangu nalipa 600,000 kila mwezi kama posho ya nyumba, nalipa 260,000 ni ya simu na 230,000 ni ya umeme. Kwa jumla ni milioni 1.
Sasa tarehe 9 mwezi wa 9 ilikuwa ni malipo ya Agosti au ya Septemba yenyewe? Ilikuwa ni payment in advance.
Kuna wakati huwa nakaa miezi mitatu nalipa kwa mara moja, kuna wakati huwa nalipa kila mwezi.
Hii ilikuwa ni miezi mingapi? Milioni 1.90. Calculation yake ilikuwa kwa mwezi unapata shilingi ngapi, na hii ilikuwa ya muda gani?
Kwa mwezi nimesema napata mheshimiwa 600,000 ya nyumba, 230,000 ya umeme, 260,000 ya simu kwa mujibu wa waraka, jumla milioni 1.90.
870,000. Kwa toto. Kwa hiyo ilikuwa stahiki ya mwezi gani au ya miezi mingapi?
Huwa ni kila mwezi.
Ni kila mwezi.
Ndio mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo ya mwezi gani? Kabla ya mwezi haujaisha. Maana tarehe 9.
Mara nyingi mwezi ukiisha tunalipa mwezi unaofuata, na kuna wakati kama hela hamna
Kwa hiyo hii ilikuwa mwezi wa Agosti, si ndio? Sema tumweke tu kwamba ilikuwa ya Agosti.
huwa naniandikia afisa utumishi madokezo yangu.
Sema niseme niandike ya Agosti.
Mheshimiwa, nitadanganya kwa sababu huwa naandikia afisa utumishi madokezo yangu ya kila mwezi, na kuna wakati nakaa mpaka miezi mitano.
Ndio nataka kujua ulilipwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2019, ilikuwa ni malipo ya Septemba hiyo au ya Agosti?
Sikumbuki.
Nataka ni clear tu, niambie tu ilikuwa ya Agosti.
Itakuwa ni Septemba.
Sasa mbona nalipwa kabla ya muda? Au unapewa in advance? Wewe sio kweli, sema tu kwamba huwa unalipwa in advance.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyotangulia kusema awali, kuna wakati nachelewa, kuna wakati nalipa kwa kila mwezi.
Kwa hiyo hao waliwahi kukupa Septemba.
Sijui nielezeje, yani
Haya, vizuri. Wewe hakuna uwezo kujieleza. Wewe ulikuwa unamiliki gari namba T 677 CKM
ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Toyota Kluger ambayo sasa hizi umeuzia watu wa KKKT Mkalama.
Tota, ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Uliileta hapa kwa fedha ya serikali. Ndio maelekezo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa afisa utumishi aliyetangulia kwenye malipo yangu ya uhamisho aliniandikia na ya gari.
Alikupa hiyo. Sawa sawa.
Baadaye ikatoka waraka kwamba kusafirisha gari imefutwa, hivyo nimerejesha fedha hizo. Nilirejesha mwezi uliopita baada ya kupata waraka kwamba magari sio hayalipwi kwenye uhamisho, nalipwa mizigo. Kwa hiyo hela zote nimezirejesha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa hiyo ule ni mzigo. Ulisharejesha.
Nimesharejesha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio.